إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه الكبائر: باب السخط. وقول الله تعالى: ومن يؤمن بالله يهد قلبه. قال علقمة: هو الرجل تصيبه المصيبة فيعلم أنها من عند الله فيرضى ويسلم.
نعم. يقول الإمام محمد رحمه الله تعالى: باب السخط. السخط ضد الرضا. السخط ni kinyume na الرضا. الرضا ni kuridhia. الرضا yani ni kuridhia mambo ya sheria, ni kuridhia ahkam Allah alqadariya alkauniyya, ni kuridhia ahkam Allah shar'iyya. Amma as-sukht ni kinyume na الرضا، عدم الرضا بأحكام الله، عدم الرضا بأقدار الله وغير ذلك. Kutoridhia masaib ikikufika, kutoridhia qadar Allah subhanahu wa ta'ala ikishakupita, وهكذا. هذا من الكبائر، من الكبائر السخط عند المصيبة، السخط عند قضاء الله وغير ذلك. فالمؤمن يجب أن يكون صابرا لازم سبيري، ويرضى ما حكم الله عليه، na aridhie لو Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu lolote kuhusu yeye. واضح. لذلك في دعاء الرسول عليه الصلاة والسلام: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. هذا هو هنا نيني تمام الرضا، تمام الرضا واليقين بالله. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, kichwa changu kiko chini ya hukumu yako, na hukumu yako ni yenye kupita bwana. Yani anta ترضى بذلك. أما أن يسخط الرجل عن أحكام الله، هذه علامة من علامات عدم الرضا، وهي كبيرة من الكبائر، ما ينبغي السخط. لذلك السخط علماء سما يتعلق بالمصيبة، بالمصيبة يصيب الإنسان أو أمر مكروه، jambo hulipendi, haujalipenda yeye, lakini qaddara Allah an taqa, qaddara Allah an taqa. Kwa hivyo haina haja kukasirika nalo. Sukht yani ni kuwa na hasira nalo, hutoridhishwa, haukuridhishwa. Sasa mimi sikuridhika bwana na kitu fulani, wa anta ta'lam annahu qadar min aqdar Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada dhalik ulama wanasema inaathiri as-sukht تمام الإيمان بالقضاء والقدر، وهو ركن من أركان الإيمان. Katika nguzo sita za iman, alaysa fihi al-iman bil-qada'i wal-qadar, kuamini liqada na kuamini qadar khairihi Wa sharri. Sasa kinachotakikana an tasbir wa taqtani' wa tarda anna hadha kataba Allah alayya. Amma kukata maneno na kukosoa na kwamba haukuridhishwa kivovote hivi ilikuwa sivyo hivi, la shakka hadhi min qillati al-iman, la shakka hadha min qillati al-iman. Was-sukht min umur al-jahiliya, min umur al-jahiliya ambao kwamba Uislamu kuja kutukataza hivi nilivyofanya jahiliya. وهي نوعان: السخط تكون بالقول والسخط تكون بالفعل. السخط تكون بالقول كيف؟ عند الجاهلية إذا أخبر أحد بالمصيبة يتكلم كلام يسخط الله، نزungumza maneno Allah hayapendi yale maneno, ina maana hawakuridhishwa na ahkamu za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulun ya wayla ya thuburah wa ghairi dhalik, yaqulun hadha ya wayla ya thuburah ya musibah wa ghairi dhalik. Hadha suqtun fil kalam, yani analaumu kile kitu, anakosoa kile kitendo kilichotokea ambao ni qadarun min aqdar Allah subhanahu wa ta'ala. ويكون السخط بالفعل، ويكون السخط بالفعل عند المصائب. كمفان متومي عليه الصلاة والسلام ذكر النبي عليه الصلاة والسلام أو نهى عن ضرب الخدود وشق الجيوب عند المصيبة، ودعوة بدعوى الجاهلية، والدعوة بدعوى الجاهلية، نكسema maneno ya kijahilia wakati msiba kama haya, ya thubura ya waila, nina nani mimi tena baada ya huyo, ingelikuwa kadha, ingelikuwa umur kathira. Hii ni alama ya as-sukht, hii ni alama ya mtu sakhit an ahkam Allah, wala hakuwa radhi na ahkam Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizo ndo ahwal za as-sukht. Imma afanye sukht bil kalam bil qawl, akazungumza maneno mabaya kuhusu ile qadar, imma akaikosoa au akaonesha hakuridhika nayo na kukata maneno ambayo si mazuri, hadha naqsun fi at-tauhid bila shak. Au afanye sukht bil af'al bil fi'l. النبي عليه الصلاة والسلام كما في حديث أبي موسى برئ من الصالقة والحالقة والشاقة كما في الحديث. Wenye kujipiga na wenye kunyoa wakati msiba, achana msiba kashika nyele kazisumua au kapiga kipara kanyoa alashan msiba, ni ghair radhi, yaskhat. La shakka hadhihi kabira min al-kaba'ir. Lakini huenda as-sukht ikamfikia mtu kwenye kufru wal iyadha billah, ikiwa kubwa hususan bil kalam, فالإنسان يحذر. Ndio al-asl ni kabira. Kwa nini ni kabira? لأنها وسيلة إلى الشرك إلى الكفر، واضح؟ فالوسيلة إلى الكفر هي كبيرة. Chochote ambacho ni wasila kukufikisha kwenye kufur hiya kabira bila shak. Amma idha sara hiya اللي akbar, sengine ile wasila huwa ikawa kubwa mpaka ikawa yeye ndo ain al-kufr wal iyadha billah. Kaman yat'anu, amesakhitika akaghadhibika mpaka fika hali yat'an fi ahkam Allah wa yat'an fi hikmati Allah, fahadha kafir mubashir. Hakuna kusema ati hii ni kabira, hadha kufr. واضح؟ كمن يقول لله سبحانه وتعالى عند المصائب. Sasa ingine مع الأسف خصوصا ile jambo kutokea pande ya kina mama fil ghalib, kwa sababu wao mara nyingi ni wachache wa subra. Fayatakallam umur tataajjab wallah. Ukimuuliza anasema nini? Labda ni msiba. Ni msiba alikuwa umenizidi. La la la, ma yanbaghi hakadha almu'min an yakuna hakadha. Anakosa akili mpaka anatahana sasa ahkam Allah. Anasema afadhali ungefanya hivi ungefanya hivi, aliyadha billah. Fi wahid imraa nimehadithiwa mata ibnuhu المسبحة, litubukia kwenye masbaha na wale ghafilika, akanwa maji mtoto paka akafariki ndani ya masbaha, akitolewa خلاص. Jat ummuha, subhanallah, الكلام اللي قال والله ما يقوله مسلم أصلا، فضلا عن مؤمن، حتى مسلم ما يستطيع يقول هذا الكلام. Na kielezewa alikuwa na msiba. Kalam. Sasa ukiwa na msiba wewe kufuru wal iyad billah. قال تقول أن الله سبحانه وتعالى يا ليت أخذتني أنا كبير، أنا كذا، هذا ابن صغير، حول ولا قوة إلا بالله. نقول هذا الكلام حتى nini ati huwa sakhit, alikuwa na msiba, alikuwa huzuni nyingi imemzidi. La, ma yanbaghi hadha الكلام. Haya mambo umekatazwa. Kwa nini watani hikma ya Allah ya kumchukua yule mtoto? Kwani Allah mwenyewe hajui kuna wewe una umri mkubwa? Hajui? Anajua. Lakini akamchukua yule mdogo. Lihikma aradaha Allah. Lihikma arada. Kwa nini wakosoa ahkam Allah الكونية؟ هذا عين الكفر بلا شك. الذي يطعن في حكمة الله هو كافر تماما. لماذا؟ Kwa sababu huwa anakosoa ilmu Allah alladhi ahata kulla shay. Anakosoa ilmu Allah وهو صفة وهي صفة من صفات الله سبحانه وتعالى. Sasa ataka kumfundisha paka Mola wake. Nasallallahu al-afia wassalama. Kwa hivyo hii ndio maana as-sukht bil kalam. قد يرتد المسلم، قد يرتد إذا غلا في هذا الباب. فالله الله الأصل هي كبيرة صحيح، لكن إذا جاوز حده يكون كافر. لماذا؟ Kwa sababu amefikia kiwango يطعن الآن في حكمة الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يحكم ما يشاء في عباده. أنا mchukua huyu, anambakisha huyu. Usimfundishe Mola wako mwenyewe anajua anafanya nini subhanahu wa ta'ala. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام في الصحيح يقول عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير، كله له خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر. ما قال سخط، إن أصابته ضراء ما يسخط، قال صبر فكان خيرا له. لذلك السخط من صفات الكفار والمنافقين، ما هي صفات المؤمنين. ثم ذكر قوله تعالى alipotaja neno lake Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye hii aya waman yu'min billah yahdi qalbahu. Allah subhanahu wa ta'ala asema ma asaba min musibatin illa bi'idhnillah waman yu'min billah yahdi qalbahu. Ma asaba min musiba, ay musiba, ay amr makruh, msiba wote au jambo lolote ambalo wewe hulipendi ikakusibu, biidhnillah, yote inatokana kwa idhni ya Allah, idhn kauni, yani idhn kauni qadari. Allah shaidhinisha qadaran hili jambo makruh likufikie. Hiyo kitu ukijua hakuna kitu kitafanyika kwenye mulku Allah isipokuwa Allah amekiidhinisha kitokee, zuri au baya. Hii ni ilmu ya yaqina ambayo kila Muislamu awe nayo au atatoka kwenye dini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huwa almutasarrifu fil kaun kullu. Kwa hivyo hakuwezi kutendeka kwenye tasarrufat kwenye mulki Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote akiwa yeye hakuliidhinisha. Hii hakuna, lazima ameliidhinisha na ameruhusu lifanyike. Lione ni zuri, lione ni baya, hii mada nyingine. Hii ni mada nyingine. Lidhalika kul musiba, ayi musiba Allah subhanahu wa ta'ala sema hautokei illa biidhni, isipokuwa kwa idhni yake ya qadari, idhn kauni ndio imesababisha itokee, akaruhusu itokee. Waman yu'min billah, mubashara baada hii aya dhakara mas'alat al-iman. Wazi? Kwa hivyo kukuambia kwamba kama wewe ni mu'min utaamini haya, utaamini qadar ya Allah na hautokasirishwa nayo. Faman yu'min billah yahdi qalbahu, yani yahdi qalbahu lilislam wal-iman ويشرح قلبه للإيمان والإسلام وغير ذلك. Allah tauongoza, atatia hidayah kwenye moyo wako kwa sababu umeamini af'al Allah, umeamini aqdar Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Alqama ibn Waqqas al-Laythi rahimahullah, huwa ar-rajul, maana aya nini?
Huwa ar-rajul, ni mtu tusibuhu al-musiba, anafikwa na msiba wote, msiba kwenye nafsi yake au msiba kwenye mali yake au ahli yake au watoto wake au ghairi dhalik. Huwa ar-rajul tusibuhu al-musiba faya'lamu annaha min 'indillah. Hii ni kifungu cha kwanza. Msiba wote ukitokea, awwal amr anajiambia nafsi yake, hadha min 'indillah, yani Allah ndo amenihukumia hii itokee. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi qadha dhalik wa hakama dhalik, ndo likatokea ule msiba. Kwa hivyo anarudisha hilo kwenye ilmu Allah. Fayardha, akaridhia. Na hii ndo maana ya iman, mtu kuwa mu'min yardha bi ahkamillah, ma yasqat ma yaghdab wa ma yasqat, kwa sababu wewe kasirika, toa maneno mabaya mpaka uchoke, jambo lishafanyika, halirudi tena, halitarudi tena. Fayardha biha, akaridhia ile hukumu ya Allah iliyotendeka, ambayo ni ya masaib au chochote. Wayusallim, na akajisalimisha, kwa sababu ahkamu Allah madhim fik, la budda zitafanyika vile alivyohukumu Allah ulimwenguni, wewe ufanyike, utafanyika hivyo hivyo. Ma asabak lam yakun liyukhtiak. Mtume alayhi salam anamwambia Abdullah bin Abbas katika wasia zake, anamwambia ma asabak lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaak lam yakun liyusibak. Lenye kukusibu si lenye kukukosa. Hilo kitabu liko lile sharti likusibu, na jambo limekukosa halikuwa lenye kukusibu kukufikia, kwa sababu Allah ashapanga lile jambo lisikupate. Kwa hivyo hivi ndivyo mu'min anavyowaza. Ukiwa na aqida kama hii ya al-iman bil qada wal qadar, utasalimika na mambo mengi sana na utaishi maisha mazuri, kwa sababu kifua chako hakitobeba huzuni nyingi na visongo nyingi moyoni. Limadha? Lianna almu'min almahbub wake zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, mahbubuhu huwa Allah subhanahu. Ama akikosa kitu katika dunia, amekosa mtoto, amekosa mali, amekosa afya, amekosa chochote, hii haimfanyi akahuzunika mpaka akafikia kiwango akakufuru neema zingine za Allah alashan tu yamesibiwa na kitu. Ama almu'min ma yaf'al hakadha. Lidhalika min tamam al-iman wa kamalihi الرضا بأحكام الله الكونية القدرية. لذلك utakuta السلف الصالح عندهم أمور يعني عجيبة kwenye hii bab. تجد الرجل يصاب بالمصائب، صب عليه المصائب، ومع ذلك شاكر حامدا لله سبحانه وتعالى، mpaka wale wanaomuona washangazwa, huu bwana masaibu alionayo na vile alivyotulia hajababaika, hata anashangaza watu, hata anashangaza watu. Famawjud hadha fi sirat as-salaf as-salih. Na ukiangalia akhbar Salwatul Hazin, ذكر صاحب سلوة الحزين أمور كثيرة من هذا القبيل. الصبر السلف عند المصائب مصيبة، صبر السلف عند الأمراض، ذكر نماذج من هذا الباب. Akifiliwa mwingine alifiliwa sio na watoto wangapi, jumlatan wahida, jumlatan wahida. Muadh radhiyallahu anhu arda لما حصل طاعون دفن 6 من الأولاد، واحد بعد ينقطع، واحد بعد واحد وينظر، رضي الله عنه ويرضاه. Mpaka hata ametulia hata waliokuja kumzuru wakashangazwa sana, wakashangazwa sana ile sabri yake alikuwa nayo radhiallahu anhu warḍa. Mwisho taun ikamshika yeye mwenyewe baada ya shazika au watu wote, taun ikamshika yeye mwenyewe. Lakini shuf kish takallam لما سئل في مرضه عن هذا، يا أبا عبد الرحمن دفنت 6 وأنت الآن مريض بالطاعون، كيش يصير حالك، كيف يكون حالك؟ لكن هذا كان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yeye hata hakusema maneno mengi, alionyesha, alizungumza maneno ya ridha ya yale aliyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Alisema maneno tu fupi, sema ya Rab ghumma ghammak wakhnuq khankak Fawa'izzatik innani la uhibbuk. Fafadat ruhuhu radiyallahu anhu wa arda. Zungumza maneno tu, ghamma ghammak wakhnuq khanqak, yani algham ni mtu kuzirai kwa uchungu wa maradhi. Fanya utakavyo, nifanye utakavyo, nizimie, nitatifahamu, nisikie uchungu, lakini mwisho wewe wajua kwa mimi nakupenda na mimi najua kwamba nakupenda. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi hata nikasikia uchungu kiasi gani, sijali. Fa wa'izzatik inni innaka ta'lamu anni la uhibbuk. Kwa hivyo haya yote ni mpenzi anamfanyia mpenzi wake. Hadha unzuru fiqh salaf, angalia fiqh salaf salih. Hakufasiri ile masaibu yaliyomshika, hakufasiri kwamba Allah yomchukia yeye, Allah anamtia uchungu. Hakufasiri hivyo. Bilaks, huwa fasarahu bil mahabba, fasarahu bil mahabba, wa hadha haqiqat al iman. Iman huwa ni hivi. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فعليه السخط. رواه الترمذي وحسنه.
نعم. ثم ذكر حديث أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم. إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم. Allah subhanahu wa ta'ala akiwapenda watu, ibtalahum, ibtalahum. Unzuru mahabbatu Allah li'abdihi na mahabbatu al-'abd lighairihi. Sasa man tofauti, farq kabir. Wewe ukimpenda mwanadamu mwenzako waweza kumsibu na jambo lolote la kumtia uchungu, na utafasiri hivyo wamchukia. Kifanya vile kadhalika, waweza ukatukua bakora ukaja ukamtandika, mimi nampenda huyo bwana, usio ukamfua na bakora. Nani atafasiri wewe wampenda? Hakuna. هذا محبة مخلوق شيء آخر، لكن محبة الله شيء آخر. Ndio maana sifat Allah hazifanani kabisa na sifat al-makhluq, hazifanani. Fakal farq baina Allah wa baina khalqi, ndio tofauti baina sifa yake na sifa yetu. الفرق بين صفتنا وصفة الله كالفرق بين الله وبيننا. هذا هو. Angalia hadith, Allah idha ahabba qauman ibtalahum, ibtalahum, ibtalahum imma bil khair wa imma bil shar. فالابتلاء أحيانا تكون بالخير، والابتلاء أحيانا تكون بالشر، بالشر. Na haya yote Allah subhanahu wa ta'ala anayahukumu na ashayaeleza kwenye kitabu chako, wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah subhanahu wa ta'ala wanabluukum bil khairi wash sharri fitna. قال المفسرون قدم الخير عن الشر، قدم الخير عن الشر. لماذا؟ لأن الابتلاء به أشد من الشر. واضح؟ لأن الابتلاء به قال أشد من الشر. Na wengi wanaona kuonjwa na mambo mazuri wanaona min an-na'im. La, bilaks, bal huwa ashad kuliko kuonjwa na shar. Limadha? Kwa nini ni ashad? Nani ametambua? Kwa nini kuonjwa na neema, kufunguliwa naim, hiyo ni ibtila kubwa kuliko kupewa maradhi au mengineyo? Lesh? لأن المنعم في الغالب ينسى ربه، في الغالب، في الغالب صاحب عنده نعمة في الغالب ما يتذكر الله، يرى كأن هذه من عند أنفسه، من نفسه، في الغالب. أما الذي أصيب بالمصيبة، ابتلي بألم، بمراض، دائما يذكر الله، لا حول ولا قوة لا إله إلا دائما تمكتا يذكر الله ويدعو الله، na anamlilia Mola wake sababu anasikia uchungu. Sasa ule uchungu unamsaidia yeye kumkumbuka Mola wake. Na wewe mwingine ile raha aliyofunguliwa hata amesahau kama yeye kuna na Mola alompa ile raha kama ile, wal iyadha billah. Wazi? فالله سبحانه وتعالى يبتلي عباده كيف يشاء، Anamuonja bilhasanat ahyanan bin naim, na anamuonja bil masaib. Kwa sababu Allah akimpenda mja wake anampa ibtila, anampa ibtila, na ibtila ni kumuonja kwa lolote. Faman radhiya falahu ar-ridha, faman radhiya falahu ar-ridha, atakaye kuridhia, yani asitoe maneno makali, asikate maneno ya kukosoa ile kadari Allah akakubali na akaridhia, falahu ar-ridha, yani falahu ar-ridha mathubatan min Allah ala sabri, atalipwa mambo yenye kumridhisha kwa ile subira yake, atalipwa mambo mpaka ayaridhie. Allah atampa thawabu mpaka aridhike mwenyewe, atapata ridha, yani mathubatan min indillah subhanahu wa ta'ala. طيب، الابتلاء بالعذابات العامة ما حكمه؟ الله يحبه ولا ما يحب؟ إذا ابتلى الله عباده بالأمور العامة كالزلازل هذه، الفيضان، طواعين، أمراض عامة، إذا ابتلى الله عباده بذلك، نعم، هل هذه علامة على المحبة ولا لا؟ نعم. ونيني؟ طيب، لكن الله يقول فكلا أخذنا بذنبه، فكلا أخذنا بذنبه، وهل الله يحب المذنبين؟
Ni watu wengi wanakuwa na raha kwa sababu
فكلا أخذنا بذنبه. ونسي watu wengi
fakula makana bidhambi inaingia kwenye moto.
si mufrad gani? المفرد المضاف، المفرد إذا أضيف تعم، المفرد المضاف يعم بذنبه لما أضيف بالهذا عام. في فرق إخوان بين ابتلاهي na ابتلاهي، بين ابتلاهي na ابتلاهي. Yani hapa احيانا usije ukatatizika wadha baina hii na hii. Hii hapa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume alayhi salatu wasallam inna Allah idha ahabba qauman, limadha ahabbahum? Ahabbahum li ta'atihim lillah, sisi kadhalik Allah yuhibbu at-ta'i', wale watu wema. Yani hii mnataka kumeleta hii masala kwamba usitukue natija kwamba kila mtu akipewa ibtilaa ina maana ni muovu, kama wale waliopewa balaa amma. La, siko huko. Zile kweli asbabu ni madhambi, na Allah hapendi madhambi, na ashatwambia tukifanya madhambi ataleta adhabu amma ifagie, alaysa kadhalik? Asa kule hakuna mahabbatullah, mahabbatullah iko huku. Idha ahabba qauman, akimpenda ibtala. هذا يدل على أن المؤمن الصالح إذا ابتلي لا يدل على أنه أهل شر، hawa watu wa shari ndio wakaondo. Intabe. Na hali nyingine ambayo kwamba watu walifanya dhunub mpaka kusababisha adhab, fahadha hal wa hadha hal akhar. Usitoke na natija kwamba kila ukimwona mtu mubtala huyo inaonekana na maasi fulani yafanya. Usitoke na hiyo kaida kwa kila mtu. Hii ndio fahamu nilikuwa nataka kuwafahamisha. Maana kushazungumza khutba kuhusu hii masala, msije mkatatiza sasa, huyu bwana amepewa ibtila ina maana huyu ni muovu. La, intabe. Intabe, ile ni ibtila kando na hii ni ibtila kando. Hii Allah alisema idha ahabba, kule hakusema mahabba, kule hakusema idha ahabba. Wazi غير واضح. Kwa hiyo idha adhnabu, Allah subhanahu wa ta'ala analeta nini? Adhab. Wazi. Fakullana akhadhna bidhanbin, na wale waliochukuliwa na dhunub wote ni wengi. Ukiangalia watu waovu Allah hawapendi. Wazi غير واضح. Alladhina madhaw. Lakini hapa nataka kuleta fahamu tu, ufahamu kwamba sio kila aliyopewa masaib wewe utoke na hukumu kwamba hawa lazima ni waovu, ndio. Fantabihu baraka. Hii ndio fahamu ambayo kwamba baadhi huenda wakadhania. Sababu shasikia watu wengine kwamba yule bwana angalia sasa mtihani aliopewa, sababu ufanya kitu fulani yule, muona mtihani aliopewa yule, atala'ta al-ghaib, atala'ta al-ghaib, mbona ushahukumu hivyo? Shaanza kumdhania mwenzako vibaya tu mujarrad amesubiwa na msiba. Fantabihu ikhwan, Haifai ajala ya mambo, haitaki istijal. Bal bil'aks, Allah idha ahabbak ibtalak. Bil'aks, Allah idha ahabbak ibtalak Allah subhanahu wa ta'ala. هذه الآية سماجه كنا آية moja واضح kuhusu masala. إذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها كيشة ففسقوا فيها فحق عليهم القول فدمرناها تدميرا. هي هنا علاقة محبة، الله لا يحب اللي يعصي. Sasa hapa ibtalahum bidhunubihim, sawa? Na huku kwingine ibtalahum biimanihim. Mbona tofauti? Sitaki mchanganye baina hizi nusus bil huku ibtalahum bidhunubihim ndiyo sababu ni rahmatan alayhim, hayo itakuja min ba Allah yarhamhum fabtalahum bidhunub wal adhab, na huku ibtalahum biimanihim. واضح؟ فيبتلي بالخير ويبتلي بالشر سبحانه وتعالى. Kwa hivyo hizo ni hali mbili tofauti. Faman radhiya falahu ar-ridha, atalipwa ridha yani thawab min indillah hatta yurdhiha, mpaka amridhishi, mpaka aridhie ile thawabu. Waman sakhita فعليه السخط، ومن سخط فعليه السخط. Na atakaye kulikasirikia na kwa kukata maneno na zile aqdarullah baada ya msiba, ibtalahu Allah, badala yasema alhamdulillah ashukuru, yeye ametoa maneno mabaya kuhusu yule msiba uliomsibu, kwani mimi tu kani kidha. Fi wahid yakul, yani ahyana mwanadamu anafika kwenye ghulu nyingine mpaka wastaajabu. Wajua maarufu maalum mwanadamu akiwa na tamarrud na mwanadamu mwenzake, kiumbe mwenzake, kidogo waweza kuelewa. Lakini uone mtu ataka kumbariza Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani ni mtu ni mjinga kiasi gani? Ni mtu ana dhalala kiasi gani? Allah razaqahu ibn marid, razaqahu ibn marid عنده مرض ثقيل، واضح؟ Mpaka viungo vyake vimepotoka kiasi fulani, usiba bilbard. فنظر إلى ابنه ذات يوم ثم أمام الناس، ثم قال للناس, waambia wale walioko pale ambao kwamba wamehudhuria, angalieni huyu mtoto sasa mdogo, ana dhambi gani huyu mpaka apewe maradhi kama haya? Kwa nini asinipe mimi? Ngaa mimi sema yeye ngaa yuelewa yeye ni asi maarufu, aqarra bi nafsi tamama انه يشرب الخمور و angenipa mimi kidogo. Kwa sababu mtoto dhambi yake ni nini kupewa maradhi kama haya? Nasallallahu salama wal afia, sallallahu salama. يقول هذا الرجل واسمه محمد تماما, اسم اسلام, aitwa Muhammad وكذا, Muislamu yani, hata na hakika hata kafiri haisema naye, hata kafiri في الغالب ما يبارز الله سبحانه وتعالى. أرأيتم يا إخوان؟ هذا مثل من أمثال. لماذا سخط عن أقدار الله فتكلم كلام كفري، na yeye mwenyewe hata habari hana. القلب إذا مات hii ndio hali itafikisha mwanadamu. فعليه السخط أي فعليه الوزر، فعليه الوزر والعذاب والعقوبة. فعليه السخط يعني الوزر والعقوبة. Na hawa watu Mtume alayhi salatu wassalam alibashiria adhabu zao, alibashiria adhabu zao, akasema bariqa min as-saliqa, mwenye kujipiga, walhaliqa, na kujinyoa akishikwa na msiba, washaqa yani allati tashuqqu dir'aha, anapasua nguo yake akishikwa na masaib. وقال في حديث آخر، حديث ابن مسعود: ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية، ودعا بدعوى الجاهلية. Na kuzungumza maneno ya kijahilia, yani maneno gani? Kukosoa fi'lu Allah, kukosoa hukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hadithi baadhi kunao katika salafu salih min abraz namudhaj walioitabikisha sawa sawa wakafahamu hii hadithi. Angalieni baadaye tarjama au hichi kisa cha Abu Qilaba. Abu Qilaba عبد الله بن زيد الجرمي، هو من كبار الآخذين عن الصحابة، من كبار التابعين رحمه الله، من أصحاب عبد الله بن عباس رضي الله عنه وارضاه. هو bana تتعجبون yale masaibu aliyomiminiwa na ile ridha alikuwa nayo, wallahi namudhaj ni katika awsat kibar التابعين. ذكر قصته عبد الله بن محمد، هذا من واحد من أهل مصر، لما رحل إليه في الشام، وذكر هذه القصة ابن حبان في الثقات. Aliposikia sauti kwenye mukhayyam kama sauti ya yanadi, anasema nini? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi wa ala walidayya ila akhir. Akasema mbona nasikia mtu analeta shukrani naye? Akaenda kwenye mukhayyam akafungua, alishtuka alipomuona hali yake. Asema raaituhu qad dhahabat yadah wa rijlah wa basaruhu, mikono imeshikwa na ugonjwa wa akala, ile akala meliwa mkono na unakatika katika kama judham na nyanyuka puputika hivi viungo, miguu imeenda, mikono imeenda, macho imeenda, ambakia kitonge mtu kama hivi. Subhanallah. Na bas angalia anasema nini bwana akashtuka, yani mtu ako na masaibu hali hii, asema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Asema fasaltuhu ayu ni'ma taqsid, ayu ni'ma taqsid? Viungo hauna, afya hauna, umekaa hapo uweze hata kujikuna, una neema gani ambayo sasa hivi uko nayo hivyo mkumbuka utaishukuru nao Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Lakini angalia al-ilm wa taqwa namna inavyofanya, ufanya mambo mpaka wewe mwenyewe ukiambiwa kama hazikunukuliwa kwa asanid hizi waweza kusema ni urongo kama ni akili zetu, lakini wujida bi asanid, hazipingiki, marwiya bi asanidiha. Alipoambiwa vile akamjibu huyu bwana, na yeye ni mgonjwa hali hiyo, akamjibu akamwambia mazdadtu li rabbi shukra, mazdadtu li rabbi shukran ala al-lisan adh-dhakir wal qalb ash-shakir. Hizo neema mbili hakuna kama hizi. Viungo vangu na viende vote mimi hata sijali, lakini madamu ulimi wangu hajauchukua naweza kumdhukuru, na moyo wangu bado uko hai na mshukuru. Mimi niko kwenye naima ambapo kwamba hata nashangaa wewe utashangaa nikikwambia ile raha ninayosikia. Fataajjaba ar-rajul, alistaajabishwa sana na kisa, lakini akamwambia indi talab, niko na mtoto wangu alikuwa akinitawadhisha, kinisaidia kunipa udhu time ya sala, hebu niangalilie hapo nje, ukimuona mwambie mzee anakuita ataka kutawadha. Hata kumuomba yeye, hakumwambia yeye nifanyie, mimi nitafutie mtoto wangu. Fa inda haja. Yule bwana asema akaenda kamtafuta kamtafuta kamtafuta, asema fawajadtu fawqa al-kuthban 'idhaman wa lahma baqaya min lahm. Akaenda pale akaona kumbe ni mtoto ameliwa na fisi, mifupa imebakia pale kwenye kilima cha mtanga. Asema fahtart, sasa sijui nitamwambia huyu mtu hali yake ni vipi, nitamwambia una na msiba huu. Akawaza, asema akafikiria, sema acha nijaribu. Akaenda akamwambia wewe ni ule sahibi yangu? Akamwambia maana haoni sio, nimesikia mtu ameingia. Akamwambia ndio mimi. Tayeb, vipi khabaru walad? Akaanza wajua, wakijua kisa cha Ayub alayhi salam. Akamwambia nakijua. Wajua kama alipata mtihani miaka 18? Akamwambia najua. Alikuwa vipi hali yake? Alikuwa shakir. Abu Qilaba akamwambia wewe niambie tu bana. Akaona maswala yamezidi, akamwambia niambie, amata alwalad? Alikuwa ajua. Rahimahullah rahmatan wasa. Akamwambia naam, iftarasathu adh-dhab', iftarasahu dhab'un, fisi amemshambulia, amemaliza, mbakia mifupa tu. Bas hiyo ndo hali ile. Asema rai wa hichi kisa huu bwana Abdullah bin Muhammad qala thumma shahiqa shahqatan famat, thumma shahiqa shahqa famat, akafanya ile kama kilio kamtoka kwa nguvu kisha akafa kabisa. Na hamjui hata nani. Walipopita msafara, asema nimemtoa nje pale, Sijui nimfanye nini, nimzike, nimpeleke. Ilipokuja msafara ndo akawaelezea bwana kuna mtu hapa kadha kadha. Akamwambia nani, hebu tumuone. Wale wasafiri wakimfunga uso wote waliinuka kumbusu, pale wakambusu hapa usoni wote. Akamwambia wewe umjui huyu nani? Akamwambia mimi simjui nani. Na muona mtu. Hada hadha Abu Qilaba, hadha min kibar ashab Ibn Abbas, alimu Makkah hadha, wewe fanya mambo gani haya? Akashtuka yule mtu, akamwambia ndio huyo Abu Qilaba, ambaye ndio huyo. Akamwambia haya ni macho ambayo kwamba talama ra'at al-haram wala fakkara fi dhalik. Akampa tazkia. Almuhim masaib aliyopewa huyo bwana, masaib aliyopewa huyo bwana, wallahi si mchezo. Wa ma'a dhalik, angalia fiqh, mtu kwamba ana ilmu sasa. Yeye msiba mkubwa anaona kunyang'anywa ulimi. Huu mwili hata ukafanywa vipi hakuna tabu, lakini lao nitakosa ulimi wa kumdhukuru anayempenda. Shufu mahabbatullah. Mtu akiwa anampenda Allah hata kanyang'anywa nini hajali, asinyang'anywe ulimi wa kumdhukuru mpenzi wake anayempenda ambaye ni Mola wake. Hiyo ndo ataiona yeye ni msiba sasa mzito. Lakini madamu aweza kumdhukuru anayempenda, basi haya mengine yasema khafif. Hadha iman. Hiyo ni mtu ana imani kiasi gani billah alik. Lakini hadhi النماذج ulama uzitaja kaibra, tuchukue ibra, tuzingatie. Tauma tu kidogo, meno tukikuma jino moja sikio ulia, yani piga siaha mtaa mzima, unajua fulani hugua meno, hugua masikio, yani hata msiba kalila kidogo tu. Falinsani yuawid nafsahu as-sabr. Na hata kama mtu atawaa sawa, waweza kuumwa lakini haina maana utoe maneno machafu, utukosoe qadarullah subhanahu wa ta'ala. Wazi. Fasukht min al-kaba'ir, wa idha 'azuma as-sukht qad yartad al-insan an din Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr.